Ni ukweli ya kwamba royal life come with a fighting, na mwisho wa siku inakuwaga hivyo. Mtia nukta kubwa, kwa sababu ndo Danny Dee TV ndo ile ile kwetu sote ambayo inaozidi kutrend kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake, na I hope ya kwamba we ni mmoja kati ya watu wetu wa karibu sana. Kama haipo hivyo, shughuli kama ipo ndogo hivi, wacha nikukumbushe, chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Sasa ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. Hapo utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy na kupakua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Yako mambo mengi sana ambayo watu wanaweza kuyaongelea juu ya mapenzi au mapendo, na mwisho wa siku wakayafananisha na thamani fulani hivi kubwa hata kuliko pesa. Na unavyofanya kitu fulani hivi ili kuweza kumsurprise mwenzi wako ni kitu fulani hivi ambacho kiukweli ni kizuri. Nasema hivyo kwa sababu ya kwamba msanii Harmonize ni msanii pekee ambaye anaonekana kuishi maisha fulani hivi ya expensive sana katika maisha yake, kutokana na kile tu ambacho anamiliki vitu vya pesa nyingi sana. Na vile vitu sio kwamba amenunua yeye, ni zawadi kutoka kwa mpenzi wake Sara, ameweza kumuishi. Kitu kikubwa zaidi ambacho kiukweli mpaka mimi nilivyokiona nikasita hivi na kushtuka na kuogopa kidogo, ni zawadi ya saa ambayo aliweza kupewa na mpenzi wake Sara. Saa fulani hivi ambayo inakwenda kwa jina la Patek Philippe. Ni saa ambayo kiukweli ina gharama fulani hivi kubwa sana, kama ambapo ni dola 267,525, ambapo kibongobongo ni sawasawa na shilingi milioni 600. Unakwenda kununua saa fulani hivi ambayo mwisho wa siku unaivaa katika mkono. Ndo maisha ambayo anayoishi Harmonize kwa sasa. Lakini kiukweli kabisa kwa mastaa, DJ Khaled ni msanii pekee ambaye aliweza kuvaa hizo saa za Patek Philippe na mwisho wa siku akaweza pia kupost katika picha fulani hivi. Bwana, kiukweli kabisa kibongobongo ni maisha fulani hivi ambayo ni very expensive, kwa sababu mwisho wa siku aliweza kuipost video ya kuonyesha saa hiyo hapo hivi huyu jamaa Harmonize, lakini mwisho wa siku pale chini akaandika caption fulani hivi ambayo inayosomeka hivi, "Put some respect on it", alafu akaweka kama emoji fulani hivi za kuonyesha kama vimkoba vya dolari, alafu mwisho wa siku akaandika ya kwamba "Thanks baby Sarah, google the price", akiwa anamaanisha ya kwamba unatakiwa uweke heshima fulani hivi, alafu akamshukuru bebi wake Sara, na mwisho wa siku akakuelekeza ya kwamba uende ukagoogle the price. Hem, jaribu kutupia comment yako hapo chini, lakini kikubwa zaidi ni kulike, usisahau kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama ukigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Sasa ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy na kupakua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Ndio mambo fulani hivi ya yale maisha ambayo ni expensive. Mimi naitwa African Ruben, lakini ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa. Mimi nikasema siku njema sana kwako, I'm out.